Kijiji. Nahitaji ushike mtoto wangu, yani akuwe na nguvu kwenye hiki kijiji, unasikia? Sawa mfalme, rafiki yangu njoo hapa ujitambulishe, najua watu lazima wajue, si ndio hivyo?
Kijiji oye! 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 Wanakijiji, najua mna furaha sana. Na mimi nimewaita hapa, kuna kitu kimoja tu nataka niwaambie. Nataka ni mwanakijiji wenu. Je, mko tayari kunipea yeye? Mko tayari? Nimefurahi sana kusikia hivyo kwa kuwa mko tayari. Sasa ratiba ndoa iko mezani. Sawa? Kuna sherehe itafanyika hapa na nyie wote mnahitajika muweko. Si vile? Tiki ndio wanakijiji oye! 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 Sijasikia shindo sauti bado. Oye! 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 Kwa sauti, oye! Oye! Furahi sana kwa kuwa nimewaona mko na upendo na umoja kati yenu. Kwa hiyo hapo umenifurahisha sana yani. Na sina cha kuwapea, lakini kijiji kwa leo sina cha kuelezea.
Mwanangu, chukua bibi yako, nende mpumzike, tutasubiri kesho mpangilio zitaendelea. Mfalme ameniomba nafasi aende kwanza azungumze na askari wake, tutazidi kuzungumza. Nenda.
Sasa tena askari general tena.
Askari, peleke huyu jamaa.
Karibu mheshimiwa.
Habari ya kijiji?
Sio salama kweli.
Kwa nini hakuna salama?
Kwa sababu kuna askari mmoja amefariki.
Amefariki na ugonjwa ama?
Hatujui kwa kweli.
Hamjui. Au amechoma visu?
Hajachomwa visu. Na hana alama yoyote ya kuchoma visu, ila vile anaonekana ni kama amenyongwa.
Amenyongwa?
Ndio.
Na kamba?
Sio na kamba. Ni kama amenyongwa na mkono. Ndio mfalme. Ni kijiji jirani.